Kama uko kwenye mahusiano, mahusiano yanaanza, yanajengwa, yanastawi, lakini pia yanaweza yakafa. Lakini kuna njia ambazo unaweza ukazitumia kukuza mahusiano yako na kuyafanya yawe yenye furaha. Na ndio maana leo nataka tuangalie njia sita unazoweza kuzitumia ili kuboresha mahusiano yako. Kumbuka mahusiano yako yanaweza yakaboreshwa kwa kufanya vitu fulani fulani, haitokei tu yenyewe. Kwa hiyo vitu hivi ukivijua na kuanza kufanya kazi vitakupa matokeo mazuri sana katika mahusiano ambayo unayo. Kitu cha kwanza kabisa ni kile ambacho kilichapishwa kwenye Journal of Psychology katika chuo kikuu cha California, ambacho inasema kama mahusiano yako unataka yawe bora sana, seek to understand and not to be understood. Jaribu kuwa ni mtu ambaye unakubali kumuelewa mwenzako. Kila wakati unapokuwa na mazungumzo naye, kila wakati anapokueleza, kila wakati anapoexpress zile feelings zake, anaelezea hisia zake, uwe ni mtu ambaye unafanya bidii kumsikiliza, kumuelewa. Usiwe ni mtu ambaye wewe tu unataka kueleweka. Unajua kuna watu ukiwa nao kwenye mahusiano, yeye tu ndo anataka aeleweke. Point yake anavyoieleza, anataka uielewe kulingana na yeye, lakini hataki wewe upate nafasi ya kumueleza unavyoelewa. Ni kama ule mfano ambao imechorwa sita, kwa mimi naiona sita, lakini upande wa kule mtu anaona tisa. Tutabishana mpaka asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu ili muelewe mwenzako lazima ukubali kubeba mtazamo alionao. Kwa njia ya kwanza, don't seek to be understood, seek to understand. Kila wakati jaribu kufikiria kwa nini alikuwa anawaza hivi, kuna maana yake, alifanya hivi kwa sababu kuna kitu, hebu nimsikilize. Ndio maana tunasema don't judge your partner without giving him or her a chance to be listened. Usimhukumu kabla hujampa nafasi ya kumsikiliza. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia ni learn to appreciate. Jifunze kushukuru, jifunze ku appreciate. Kuna profesa mmoja anaitwa Ted Futris, yuko kule Georgia, University of Georgia. Alifanya utafiti kwa wanandoa 468. Alipoangalia akagundua kwamba moja ya kitu ambacho kinachangia sana kwenye furaha ya watu wanaoishi pamoja kwenye mahusiano ni ku appreciate. Na ku appreciate, watu wengine wanafikiri lazima kiwe kitu kikubwa sana. Hapana, unaweza ku appreciate vitu vidogo vidogo. Appreciate chakula alichopika, appreciate kitu kidogo alichokusaidia. Kila anachokifanya ukiona kuna fursa ya kushukuru, ya kuonyesha unajali, jaribu kuonyesha namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine usisubiri mambo makubwa sana, jifunze wewe ni kitu cha kwako. Kila siku tafuta fursa ya kuappreciate mwenzako ambaye uko naye kwenye mahusiano. Ukifanya hivyo itakusaidia sana kuboresha mahusiano ambayo ulionayo. Kuna watu ambao hawawezi kabisa kushukuru, hata umfanyie nini unakuta ashukuru. Hii huwa inakwaza sana na inakera sana katika mahusiano. Jifunze kushukuru kila wakati, hata kwa vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavishukuru. Lakini jambo la tatu ni kile ambacho David Copeland alikisema. David Copeland alisema lazima watu ambao kwenye mahusiano they have to stay connected. Lazima wawe ni watu ambao wameungamanika. Kuungamanika maana yake wasipoteze muungamaniko. Unajua njia mojawapo ya kujenga mahusiano imara ni kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo David Copeland anasema ili kuwa na mahusiano mazuri, tengeneza 15 minutes of meaningful moment. Jaribu kila wakati angalau kwa siku upate dakika 15. Unajua na katika ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi wa teknolojia, wa simu, wa TV, wa vitu mbalimbali, unaweza ukajikuta mko pamoja lakini kila mtu anacheka kivyake, kila mtu yuko kivyake, kila mtu anafurahi kivyake. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa connected zaidi kwenye simu na watu walioko mbali kuliko watu walioko karibu. Tafiti zinaonyesha kuna watu ambao wako pamoja lakini hawana uhusiano wa karibu, tofauti na watu ambao wako mbali nao, kwa sababu kwa kupitia mitandao ya kijamii na simu wana mahusiano ambao ni karibu sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa connected. Kwa siku tafuta muda wa kumtumia message, tafuta muda wa kumpigia simu, tafuta muda wa kuwa naye na moment kidogo. Hata mkirudi kama umetoka kazini, maeneo ya kufanya biashara, tafuta muda hata kidogo tu, jaribu kukaa naye. Kadiri unavyokuwa mbali na mwenzako ndivyo kadiri ambavyo mahusiano yenu yanazidi kuharibika. Kadiri una dalili mojawapo ya kuonekana uhusiano unaendelea vibaya ni mawasiliano yanapokuwa yanapungua. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia kama unataka kuboresha mahusiano yako, lazima ni uwe mtu ambaye una moyo wa kusamehe. Kuna watu ambao ni wagumu sana kusamehe, wakikosewa miaka nenda miaka rudi, anamfanya mwenzake anakuwa victim kwenye mahusiano, anamkumbusha kitu kile kile, anamkumbusha kosa lile lile. Kama umemsamehe, amua kumsamehe. Usimfanye mwenzako ajisikie vibaya kwa sababu unasema ulifanya hiki, ulifanya hiki, anamkumbusha kila siku. Hapana, ukiwa namna hiyo utaharibu kabisa mahusiano ambayo ulionayo. Uwe ni mtu ambaye unasamehe. Lakini jambo lingine, jifunze wewe kuwa ni mtu unayeomba msamaha. Learn to ask for forgiveness. Kuna watu ni wagumu sana wakikosea kuomba msamaha. Wanajiona kama wao ni bora kila wakati, wanakuwa ni the perfect man, the perfect woman. Hapana, kila mtu anakosea. Ukikosea omba msamaha, na ukiomba msamaha omba kwa haraka, lakini pia omba genuine. Useme tu basi naomba nisamehe.
Kwani si nimesha kuomba msamaha? Fanya msamaha wako uwe genuine. Mtu ana feel kwamba una regret kile ulichokifanya, feel kwamba unajutia yale makosa ambayo umeyafanya. Ukifanya namna hiyo, msamaha wako utakuwa ni mrahisi sana na mtaishi kwa amani. Na jambo la mwisho la sita kabisa tunasema muwe marafiki katika mahusiano yenu. Unajua kuna watu wako kwenye mahusiano lakini utafikiri ni polisi na mfungwa, yani polisi na mhalifu, kila wakati hawezi kutaniana, hawezi kuzungumza chochote, hawezi kufurahia, yani kila mtu anamwogopa mwenzake. Huwezi ukajenga mahusiano kwa namna hiyo. Kwenye mahusiano yote ili yawe bora, yawe mazuri, lazima muwe marafiki. Jifunze kuwa na rafiki, jifunze kuwa rafiki na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Uwe free. Usipokuwa na freedom, usipokuwa na uhuru, huwezi kuwa na mahusiano mazuri sana. Sijajua katika haya niliyozungumza mambo sita, ni jambo gani ambalo kwako nafikiri linaweza likakusaidia kujenga mahusiano yako. Ningependa uniambie pale chini, au pengine kuna ambalo umekuwa ulitumia limekusaidia sana kujenga mahusiano. Hem, tushirikiane tu, niandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitaendelea kufuatilia na watu wengine pia tutajadiliana namna gani tunaweza tukaboresha mahusiano yetu. Kumbuka, mahusiano yetu yanaweza yakawa bora kuliko yalivyo sasa hivi. Mahusiano ni kwa ajili ya kufurahia na sio kujutia. See you at the top.